Inshallah. Unajua hapo kuna tofauti kidogo. Sawa eh? Kwanza zile dhana watu wanazodhania kama hivyo ni dhana sio eh? Kwamba kwa kuwa kweli Mama Mariam alipokuja na mtoto, wale watu walijengea ushahidi wakamwambia, we umetoa wapi? Mariamu, hii tabia umetoa wapi? Makana abuki mrasaui, baba yako hakuwa mtu muovu. Wa makanat ummuki baghia, na mama yako hakuwa malaya. Kwa nini? Kwa sababu wakijua kwamba kawaida ya zinaa, shekhe, dainu azina jarimatu zina dainu, kosa la zina nini? Ni deni. Imam Shafi rahimahullah amesema man yazni yuzna, atakayezini naye ataziniwa, walau bijidari, hata kwa ukutani kwake. Tutamwambia fanya haraka haraka uondoke kabla jamaa hajatokea. Akasema man yazni fi baiti ghairihi bidirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, atakayekuwa anafanya zinaa kwa wenzake kwa kutoa pesa ahonga ili ya nini, kwake kutaziniwa hakutolewe ndururu tena, zaweza toka huko mtu akatoa pesa akampa mtu aje amfanyie hilo jambo. Tupo eh? Hii ni utaratibu ambao upo kweli wa deni, sawa eh? Lakini sasa si kwamba ndio ala sabili litlaq, sio kwamba ndio huu utaratibu kwamba ndio mutlaq moja, kwamba ndivyo ile kwamba yote aliyefanya zinaa inaonekana kwamba mzazi wake alifanya, kwa hiyo alipizwiwa. Nafahamika sijui eh? Lakini kwamba hili jambo vipi lipo kweli. We shekhe, ukiwa una tabia ya kuibaiba utaibiwa, kama si mke, kama si dada, kama si mama, wowote katika huo eh? Atakayezini naye atafanyaje? Ataziniwa kwake. Lakini si sabili ala itlaq, tunasema si kwamba ndiyo hii moja kwa moja iko hivyo kwamba ichukuliwe kila aliyefanyiwa zinaa itakuwa naye alizini. Wako wengine wanafanyiwa jambo hilo kwamba ni mtihani kwake, wala hajafanyapo zinaa. Tupo eh? Sasa kwa kulijua hili, ndio wao kwa kigezo chao kibaya wakaona kwamba huyu yawaje afanye hivi apate mtoto ambaye hana baba, wakati wazazi wake si tunavyojua wema, na wao wanavyojua kwamba zinaa kawaida inakuwa ni nini? Ni deni. Yani wanlipia nani weye Mariamu? Maana kuna deni labda wamlipia nani? Baba yako unaona deni hilo hana, wala mama yako deni hilo hana, kwa sababu ya ufahamu huo ambao wanafahamu baadhi ya nani, ya watu. Sheikh Hamisi, unanielewa vizuri eh? Ehe. Lakini yawezekana mtu akawa mkorofi kama ilivyosema eh? Kutoka kwenye viumbe waliokuwa hai ndio wema, akatoka mtu muovu, akatoka mzinifu, kumbe ile familia zinaa wala hawaijui kabisa, likatoka jitu korofi. Kwani Nabii nani, Nuhu alayhi salam mkorofi? Si mkorofi, lakini kapata mtoto shekhe, mashallah, ati mashallah, ina lillahi, sio mashallah sawa eh? Mpaka apigiwa mfano kwenye Qur'ani, si ndio? Kafiri kweli kweli. Sasa kwa sababu yeye alikuwa kama sema baba yake huyo, au sio? Ndio vigezo vyetu sisi leo tulivyo navyo, vigezo batili. Yaani wewe ukiwa shehe, mwanao asije akiharibika, akiharibika ana ushehe akiupata. Si kwanza si engemwadabisha mwanao? Mwambie nanu ana utume akiupata wapi? Tupo eh? Si engemwadabisha mwanao? Ana utume akipata, mbona mkewe hivi? Basi na Nabii Nuhu hana utume, maana mkewe naye ilikuwa mkorofi. Si ndio? Mraatu Nuhu wa mraatu Lut eh? Kwa hiyo hichi si kigezo sahihi. Ama tukija uko uliko kuja kwamba kigezo cha kwenye ndoa, kwenye ndoa hicho kigezo kipo kweli. Tupo eh? Kwamba kuna kitu kinaitwa kufu katika sheria, kuna kitu katika mlango wa ndoa, kuna mlango unaitwa al-kufu. Ingawa hadithi zake wanasema ni dhaifu, lakini hadithi dhaifu zikiwa nyingi, jamani, dhaifu plus dhaifu is equal to sahihi eh? Sasa baadhi yetu tunaona kwamba jambo la kufu vipi, twakataa moja kwa moja kwamba mtu anapooa atafute nani? Kufu yake. Atafute nini? Kufu. Kufu maanake ni mtu ambaye analingana naye. Sasa utakapoacha kufu, basi kuna shida shehe yapatikana. Ndio kama hivyo tulivyosema. Kwa mfano twachukulia kwamba Mtume kasema fadhfar bidhati dini, si ndio? Familia silo.
Si ndio eh? Lakini mwanamke ana dini, si ndio? Ni kweli, lakini kuna nakufu inayo pia kaitaja yeye yeye. Yaani sote kwenye sheria, jamani, sheria ina tabia moja. Sheria inakuwa inakupa mkono wa kulia, kushoto inakunyang'anya kwa nyuma eh? Ndio sheria ilivyo kawaida. Tunafahamiana eh? Ndio inakwambia chagua mwenye nini? Dini. Utabarikiwa nini? Mikono yako. Tupo eh? Lakini sheria inakwambia kuwa anfusakum. Tuko pamoja eh? Ziokoe nafsi na za nani? Watu wenu na moto. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi jiokoa peke yako. Shehe we kuwa shehe utakavyokuwa, lakini madhal familia vipi? Sio familia itakukokota na ushehe wako. Ndio ile shehe, mimi na ndugu yangu mmoja kisha alifariki karibuni pale nyumbani tulifanya maziko, wengine wanakumbuka. Alikuwa na mke kamuoa wa Bagamoyo. Yeye na mke wake mashallah walikuwa wamefuata dini vizuri. Kuna siku walikuwa na harusi ya mtoto wa mke wake. Sasa lakini wale ndugu wa yule mke wake wale shekhe wote wako chapombe kwenda mbele. Basi siku ya harusi mimi nilishiriki kwenye harusi nilipokwenda. Huyo baba wa kufikia ambao ni ndugu yangu na huyo shemegi yetu wamesema mpaka wamesema walivyosema. Wana familia kaambia we semeni msemavo, mziki twaja upiga pale na pombe nyingi sana twazileta. Na kweli harusi kesho kutwa pombe zishaletwa pale tele. Shehe, watu wanaanza kunywa tokea siku harusi kesho kutwa, huku watu washakuwepo wafanya wapiga maziki na chupa za pombe watu wanakunywa. Nini hiyo shehe? Familia eh? Ndugu yangu kamuoa mwanamke ana dini. Upo shehe? Lakini sasa kwa sababu familia vipi? Sio yaja kuchezea pombe pale. Kwa hiyo wanaweza akakupeleka sivyo. Tutoe mfano mwingine kwamba kufu inatakiwa sana eh? Yawezekana akawa na dini lakini familia sio shekhe, ndoa ikakatika hivyo.